Abatunamanye.
Nataka mniambie atafanyiwa nini ambaye ataua huyu Mfilisti, aondolee Israeli aibu.
Ndio tunamutebi. Nkyagakorwa kuriagaitwa Omufilisti ono Narusiri Israeli chisoni.
Aibu zingine si za kuishi nazo.
Ichisoni chimwe tichakomenya nacho.
Sikia mpendwa, Aibu zingine si za kuishi nazo, lazima ziondolewe.
Teigo muhasa. Chisoni chimwe tichakomenya nacho. Kwika chiheni.
Na ni mtu anasimama anageuza wimbo, ni mtu anasimama anageuza ujumbe, anageuza jina la mji, na hata jina la taifa.
Nano muntu aremere awonchore n'omuntu aremere awonchuriri chirate awonchuriri na lyongi Awonchuriri na lyongi hamate.
Daudi akaingia wale watu kupeleleza,
Daudi akabera abantu bara kupeleleza.
Nieleze, nieleze.
Igatantebia.
Wakamweleza.
Akamuteberia.
Daudi alikuwa ameshikwa na wivu.
Daudi nanyara roya gotere no
Mtu wa Mungu ambaye aliye na Mungu
omuntu enokora ninokwe
amejaa wivu na shauku kwa kazi ya Mungu.
na nibihali nobworo koga emirimo yenokwe.
Mambo hayawezi haribika na umekaa tu,
Amang'ana tegabasareka wikaye.
Vitu haviwezi kwama na wewe umekaa tu.
Ebintu tibigakwama nawe wikaye.
Kuna wengine hata wanafurahia vitu vikikwama,
Amanya abandi abari bakuba bakogoka
wanajua kulaumu wengine.
Amanya bagambiga bano bino kubinda.
Mtu fulani ndio angefanya,
Bano manya mfunya bara bino bagakora.
Afanye basi, wacha tuone.
Bano kwara tarokora tigatomahe.
Wewe kama uko na Mungu unakuwa na wivu na kazi ya Mungu,
Wena nyara nune nokwe. Nono bihali nemirimo.
Unakuwa na wivu na jina la Mungu.
Tobani bihali nirina nenokwe.
Hautaki jina la Mungu wako litukanwe, Hautataka jina la kanisa lako litukanwe,
Tobani rina nenokwe ore tokwe. Tobani rina kanisa lare tokwe.
Hautataka jina la mchungaji wako litukanwe,
Tobani rina ly'omulunde ware tokwe.
Lakini kwa sababu hauna mzigo, Mambo yameharibika na umekaa,
Lakini gokwira tona muligo. Amang'ana gasarekana nuikaye.
Wewe unaendelea kuharibu.
Bono wakugenderera gosaria.
Haleluya!
Amen.
Wapendwa, tumeitwa tuwe washindi,
Abahancha toberekera tobe abakiri.
Tumeitiwa ushindi.
Toberekera obukiri.
Sisi si watu wa kushindwa.
Leto tabantu babukirwahe.
Haijalishi ni hali gani inatukumba.
Ketondoine kamati getubota.
Kama ninataka nikwambie mtu wa Mungu, Tumeitiwa ushindi.
Ndegwa muno tunagotera mutwe. Toberekera obukiri.
We are winners.
Leto n'abakiri.
We are winners by nature.
Turenge abakiri
That is what we are.
Kiutotoringe.
Ambia mtu wewe ni mshindi.
Atebe mutigu wano mukiri.
Ambia mtu wewe umebeba ushindi.
Atebe mutigu wawe mukiri mukiri.
Hii mwili wa nje unakudanganya.
Omubiri wewe sikowa ukong'enye.
Ndani yako kuna mshindi.
Munsi yawe mukiri mware.
Maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza 4,
Amang'ana gagamba. Ali Yohana wa kwanza 4.
Aliye ndani yangu mkuu kuliko aliye nje.
Eraringi munsi yane. N'omonene. Kuliko aringi isiko.
Umebeba mkuu, Umebeba shujaa, Umebeba mshindi kuliko yule shetani.
Nimukiri omonene. Nimukiri omukiri. Nimukiri omukiri. Kuliko ibisimu biswe bisambo.
You are supposed to be a winner.
Noringi bobo mukiri.
Tembea kama mshindi.
Tagenda kama mukiri.
Je, kuna mtu ameokoka kwenye nyumba
Muntu ahano tuli ku nyumba.
na amejazwa na Roho wa Mungu?
Etulibona nkoro nenokwe.
Wewe umembeba Yesu, Yesu ambaye ulimwengu unaogopa, Yesu ambaye majini yanainamia, Yesu ambaye wachawi wanaogopa, Yesu ambaye devil worship wanaogopa.
Wowe mwimukiri Yesu. Yesu ule kibara gikoba. Yesu n'amajini Yesu n'abarogi bakurinda. Yesu n'abadevil worship.
Huyu ndiye Yesu umebeba.
Uyu ni wa Yesu ni mukiri.
Mara nyingi umetishwa Bwana, Vitisho havijaanza sasa.
Harekaru obohiriwe. Okobohiriwe tibatangira bwana.
Sauli na Israeli walitishwa masiku 40, hawakuthubutu kumdhihirisha Mungu mkuu, Mungu wa Israeli ambaye ni tofauti na miungu mingine.
Sauli na Israeli mbobohiriwe. Kuchisiko 40. Tibaha Tiba Kwa Israeli walingi mahagara
Walikaa kama watu wengine.
Mbekaye kama bantu bandi.
Uliza huyu jirani yako, Nataka uzungumze na mtu, Unisaidie kuhubiria huyu mtu, umshike kabisa, umuulize, mbona unakaa kama mtu wa kawaida?
Abuli yumu nawe. Turusumache n'omuntu. Uli kurundira Umugote huyu Twikaye kama muntu wa
Kwani umekaa kama watu wengine?
Twikaye kama bantu bandi.
Kaa kama wewe Bwana, Kaa kama Yesu.
Tekara kama wewe. Tekara kama Yesu.
Wakati wamedhani wamekumaliza, Kumbe wamekutengenezea upande zaidi.
Tagabegaranchwinga. Kumbe bagusemiire.
Wakati wamefika wamedhani wamekuzima, Kumbe wamekuchochea ulipuke.
Bagutubire batabiri. Kumbe baguchochea
Wakati wamedhani wamekufungia, kumbe kuna mlango unatokea.
Tagabaitegereire Kumbe omulama gukulichokera.
Sisi hatuishangi Bwana hivyo hivyo.
Leta.
Tugusira igo igo he.
Hatuishishi hivyo, hatuzimuzimwi hivyo, hatunyamazishwi hivyo.
Reka tugusira igo igo he. Tukulimo igo igo he. Tukukirigwa he.
Ushindi wetu uko pale pale, no matter what, we are more than conquerors.
Ukiri bwaito abene baye. Ndakawaso. Kaingie zaidi ya bakiri.
Eliabu
Eliabu
na Abinadabu na Shama.
bana binadamu na Shama.
Daudi alikuwa mdogo wao, walimuona tu kama kijana mdogo,
Daudi nalingi muke wabo. Bamuruchi kama mwana muke.
hawakujua chenye amebeba.
Kebongoi kile mukiri.
Yeye ndiye alikuwa amebeba jawabu la Israeli nzima.
Wana wananyara mukiri lilingi la Israeli nzima.
Yeye ndiye alibeba uhuru wa Israeli nzima.
Wana wananyara mukiri uhuru wa Israeli.
Yeye ndiye alibeba baraka za Israeli nzima.
Wana wananyara mukiri mitabiro ya Israeli yose.
Jidhihirishe kama jawabu kwenu.
Wemuke kamili lingi wenu.
Watu wasikuone kama msichana tu, watu wasikuone kama kijana tu, wasikunyamazishe kama mwanamke tu.
Banya okobaka mu Isirayeli. Banya okobaka mu murembe. Banya ukire kama mukoro.
Wewe ndio umebeba ufunguo wa familia yenu.
Wewe mukiri usumura rwekayenyu.
Ai, sijui kama kuna mtu nahubiria,
Etemanyeranga nkurundira omuntu.
sijui kama kuna mtu ananisikia.
Temanyeranga omuntu akunyigwa.
Mambo yameenda kombokombo, umekaliwa, umeteswa, umenyang'anywa.
Amang'ana gaya kombo kombo. Weikara. Waindiharo. Warusirwa.
Wewe umebeba ufunguo, wewe unabeba jawabu la hiyo familia.
Wanyamukiri sungura. Uwani mukiri lingi bakiro.
Maombi yako ni dawa kwa hiyo familia.
Amasabi gao. Nijogo gokiro.
Mbona na wewe unatembea kama wao?
Iganchino gukorenda kamabo.
Mbona unalialia kama wao?
Iganchino kurakura kamabo.
Nataka nikupatie sababu za sifa 8 za mshindi
Natunankohiko chimongo inyanya chumukiri.
kutoka kwa historia ya Daudi.
Gukura kurwega na Daudi.
Mambo 8 ambayo yatakudhihirisha wewe ni mshindi.
Amang'ana nane. Karega kwere kiguwe n'umukiri.
Washindi wanakaaje?
Abakiri yatebaikaye.
Unajua wapendwa, kubadilisha ulimwengu hahitaji mamilioni, inahitaji kikundi kidogo cha washindi,
Oramanye muhancho. Okunchuri ibara. Tikutunaye chimilioni. Ngutuniri gikundi gike ky'abakiri.
watu ambao wamejielewa, watu ambao wamejua mishoni yao duniani,
Abantu bari baisusura. Abantu bari bamanyiri tunareba gokebara.
watu ambao wanajua maana ya kuokoka,
Abantu bari basusura erekiri obuturo.
wanatosha kugeuza ulimwengu wote.
Baisira kuhunchurira ibara rigima.
Unajua ni watu wangapi walibadilisha ulimwengu?
Nomanyire n'abantu barenga bahunchuye kebara.
Injili ikafika dunia nzima.
Ekebiri kibari kigima.
Yesu aliacha wanaume 11
Yesu napigira abasachi 12.
ambao walikuwa katika kijiji cha Galilaya peke yake,
Bari baringi kukibura Kagalilaya.
walijua tu lugha ya Kiyahudi peke yake.
Bamanyire lugha ya Kiyahudi bene.
Hao wanaume 11, ulimwengu wote umepata injili.
Bana basachi 11 bayo. Ekibari kigima kenyere gichirata.
Wewe unangojea kupata watu milioni 1
Wewe kubanurira tunyari abantu milioni 1.
ndipo Afrika ipate Yesu.
Igaho Afrika inyoni Yesu.
Bwana anahitaji vijana wachache
Yino kugutunare abamura bakeiga.
na wamama wachache na wasichana wachache ambao wamejaa Roho wa Bwana, ambao wako na wivu na kazi ya Mungu,
Abakungu bake. N'abaiseke bake. Bari baicurwa n'ukorwa Bari
wabadilishe ulimwengu.
bahunchurira mukebara.
Niulize huyu, unajua kweli wewe ni nani?
Tambuli oyo. Nomanyire kweli wenu wangu.
Sifa za washindi.
Ekongo y'abakiri.
Kitu cha kwanza ni kuwa na shauku na Mungu.
Egento kyagotanga. Nokoba niri hali nenokwe.
Yes, unakuwa na mzigo.
Oba niri hali.
Wewe kama uko na mzigo, unasumbuka kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Wenanyaro niri hali. Kuirero uri kugira yemere magenokwe.
Ukiona mambo hayaendi vizuri, hausikii vizuri,
Hano amangana teyakuya buya etukuwa buya.
basi wewe umebeba mbegu ya mshindi.
Banu wali mukire ntetere y'umukiri.
Nataka nikwambie, hakuna kitu kikubwa kitafanyika popote kama hakuna mtu mwenye amebeba mimba.
Natunangotebi. Tegento kiho kinene. Kire kirakorekana Nanyero muntu atawore mukirenda.
Lazima mtu abebe mimba ndiyo azae maono makubwa yapatikane.
Iko muntu mukenda. Wene ibore amamaho manene gakokane.
Washindi huwa na shauku,
Aba mukiri kubare n'ibihari.
anakuwa na mzigo.
Kubare n'umuligo.
Mambo ya kuharibika hakimbii,
Amang'ana no gasareka kakogosahi.
anatafuta suluhu.
Kugirigyari riringyo.
Kanisa siku hizi tuko na watu wenye hawana mzigo,
Iri kanisa siko chino. Tona bantu bari batano umusigo.
hawana shauku, wanakuja tu kwa sababu wamekuja.
Tebana iri hali.
Kila kitu wanaona wanataka wasukumwe.
Kila kintu ngutunabaliga bahunibwe.
Nilikuwa naona nakaa hapa, naona watu wana matangazo yanatolewa,
Nauli mikayano na mahabanta matangazo gara harusibwa.
Watu kujitokeza mahindi.
Abantu igaberusia mahindi.
Inabidi madam sasa asukumie mtu aulize kila mtu jina.
Bono ngu tule kuikiriga mpaka madamu aso kumere karabule kila mtu irina.
By the way, that's a bad behavior in the church.
Kuba ni temu mbibi kwa kanisa.
Hatufai tukusukume kwa lolote.
Tyalingiga tugusukuna tuhariri kila kintu.
Hatufai tukupembeleze.
Tyalingiga tokegerehe.
Wewe ni wa Mungu.
Wanu Enoko.
Mungu amekuleta hapo, mtumikie.
Enoko nakuleta nigo mukonye.
Inafaa ubebe mzigo kwa kazi ya Mungu.
Nuliga mukimurigo kwa mere mageno.
Hatufai tuwapigie magoti hapa.
Tulingiga tubatanari biru hano.
Eti lazima utajwe jina.
Iga kuiko tusumachu nina.
Alafu nasema
Ologambinga.
naonyesha hivi.
Ororokenga.
Maringo sasa barabara mbili naona ni kitu umetusaidia.
Amalingo mani chora walibira mahindi gentututuli.
Kana mzigo na kazi ya Mungu.
Yeikara n'umuligo ne
Ukiona watu wa mzigo wanajua kupita kile kinahitajika mpaka wanazuiliwa, imetosha.
Nogama abantu bali bana mulizigo. Barerushe kwetera kila kintu kino. Mpaka bali biriga hesire.
So you are not winners.
Nono kwa tubakiri ule.
Winners are ready to work.
Abakiri baringi batachora gukorera.
Winners are ready to confront their problem.
Abakiri nkubaringi batachora kusikana n'inyanyi.
Wako tayari, hawakimbii, wanasema wacha tuone hicho ambacho kinatusumbua.
Baringi batachore. Tebakomasahe. Baragandi gatiga tumahe. Kilo kigutwirira.
Wanajitokeza kwenye lango ili wakutane na shujaa.
Koricho kile komaranga. Kori basikane no suja.
Daudi alisumbuka,
Wewe turemure turelile.
Daudi alisumbuka.
Daudi nairire.
Ni nani huyu anatukana majeshi ya Israeli?
Igani moyo. Agotoka. Ilikoma la Israeli.
Huyu ni nani?
Huyo ni mwe.
Daudi alimwelewa Mungu.
Daudi nasiso Enoko.
Mungu si wa kutukanwa.
Enoko tuwakutukwa.
Alisema kama ni kufa, wacha nife, hii aibu lazima iondoke.
Namanyirigana nyara nugukwa. Batiga Isira kili chisoni chino chiyeni.
Nataka ulize mtu, je, uko na mzigo wowote?
Ndatuno buli muntu. Eno n'omuligo guli bonse.
Watu waongee Ikoma na James, ongea, inabidi watu watoke.
Abantu tebabasumacha he. Ikoma na James tasumacha.
Ikoma, Yuba, ongea na mke wa Ikoma.
Iyo batasumacha ikoma.
We are serious.
Ntotondoleyo.
Hatutasukumana na watu wenye hawataki kuenda.
Petera unani na bantu bari bakina kuyahe.
Hiyo kazi inakuanga ngumu.
Ega meremo yonko bagire mikono.
Watu lazima wawe na shauku.
Abantu kuika babeno niri
Wanajua siku ya maombi, wanakumbia, wako na kiu na maombi.
Rwigurushiko lwa masabi bakenya kukwira mbano mwema na masabi.
Angalia ibada yetu, viti viko nje, viko nje, havina watu.
Kama ibada yetu ibitume tibina bantu.
Hao watu wameenda wapi?
Bale bansu ne bagizi.
Na ni Jumapili nilikuwa naona mnapanga benchi hapa, watu wamejaa.
Na Jumapili na rutuma hamo bangere kama bencha abantu igabechura.
Ni watu hawana mzigo, kwa sababu kadogo kanawatoa kwa ibada.
Na abantu batano muligo. Kwa sababu agateka barushe kwa ibada.
Ambia mtu kuwa na shauku.
Atebe muntu igatabano muligo.
Number 2, focus on the reward of the winner.
Rekabere. Katondora ni zawadi ya yomokiri.
Daudi hakuuliza mambo mengi.
Daudi tabure mangana maro.
Hakuuliza huyu Goliath amekuja mara ngapi.
Taburi Goliath ya chakarengahe.
Hakuuliza Goliath ni wangapi.
Taburi Goliath mbarengahe.
Yeye kitu aliweka mawazo, mshindi atapokea nini?
Wekira tondoleyo. Igo mukiri nkaraha.
Nielezee baraka ambayo inapatikana kwa neno la Mungu, kwa kazi ya Mungu.
Tantebere amekabira garaga kana komera magena.
Mimi sitaki kujua ni wangapi tuko.
Uni tentondori maringa turinge.
Niambie kitu moja, atapatiwa nini mwenye ataondoa hii aibu?
Nkakahaba. Orekarushi chisoni chino.
Mpendwa, ukiangalia ya hapa hakuna kitu utafanya.
Macho. Habarama hela gano. Tegetukera gakore.
Focus mahali ambapo tunaenda kutuzwa, hazina yetu mbinguni.
Tatondora. Hala tukiya kabe Ibiribekora tukulebo.
Focus ni nini tumeahidiwa.
Tatondora. Gitigit katorerwa.
Hapo hautachoka kutenda mema.
Hayo rasa kokorame yahi.
Wenye wana focus kwa mambo ya watu,
Bana bagotondora no kumangana gabantu.
eti haujainuliwa hapa ushukuriwe,
Igatore mukiri hanoe.
watu watatambua kile umefanya.
Abantu tebara sisore kirokore.
Hawezi fanya, mimi ninafanya kile Mungu ameniambia kufanya.
Bano toga korahi. Ulingo kamande. Kere no kantebri gankore.
Haijalishi ni wangapi wananipinga,
Tintundu igambarenga bakumbingahe.
haijalishi ni wangapi wameniambia umefanya vizuri.
Tintundu igambarenga banantebi gokore buyahe.
By the way, mimi sihitaji nihubiri nimalize kuja kuniambia pastor, hii ilikuwa ujumbe wangu.
Kobaye noni tintu ti Tingutuligana ubira soki guchote biga pasta kyongeri gatekene.
Ukiniambia ni vizuri, na pia mkinyamaza ninaendelea.
Hano antenya mbuya. Nabikitano wakira kulende byange.
Kwa sababu sihubiri nisifiwe na watu,
Okugira tenkuhubira kulongo n'abantu.
nahubiri nipokee thawabu ya wahubiri.
Kurundia ndiga hamwe kondo y'abarundia.
Yes. Kwani unafikiri unafanyia nani hapa?
Kwani wenu wokora witegeri gukora hano.
Kama unatufanyia sisi, tutarudi tusahau.
Nanyara beto gukora. Turapiga tuebe.
Wengine mlikuwa wazuri hapa,
Abande maringa beya hano.
watoaji wazuri, mlikuwa na mzigo na kazi ya Mungu.
Abarusia beya. Maringe n'umurigo muri mirimo genoko.
Umefika mahali siku hizi hamuonekani, kwa maana hatukusimamishi hapa tukwambia toa simiti mbili
Mwahikasi. Rero tumoko mahikara. Rukwira tutukukumira anatoandiga na rusibitibe.
tukupigie makofi.
Tewe temera makofi.
Focus on the reward.
Tatondora ne kondo.
Focus on the reward of the winner.
Tatondora ne kondo yomukiri.
Kile kitabu cha Ufunuo,
Kuleta bakira ky'obuhonyoro.
Ufunuo 3,
Obuhonyoro bisatu.
Yesu anatuambia ahadi za washindi.
Yesu aratutebya ichi ahadi cy'abakiri.
Ule mstari wa 5,
Ku rukararo rwa gatanu.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
Igoro arakira naraswarirwe miswaro mirabu.
Sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
Tenda utiri nareka hata kamwe ikukura ku gitabo cy'ubuhuru.
nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Na nene ndakambiri nare mbere ya tata n'abamaraika ba.
Hasemi ni nani mshindi,
Tawe nkorandiga ni mwene umuki.
yeye atakayeshinda.
Ore arakire.
Mstari wa 12
Urukararo 12.
anasema tena, hiyo ni Ufunuo 3:12, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu,
Aragamba wiki. Uno Ufunuo 3:11. Ora gukira. Nenda mukaya bigisuboko ku nyumba y'Enoki.
wala hatatoka humo tena
Na wiki tena tararo moyohe.
kabisa, hatatoka humo kabisa.
Tararo moyo kabisa he.
Nami nitaandika jina yake, nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
Na kuini nandike iguru ya irina rya munoku wane.
na jina la mji wa Mungu wangu,
Ne irina ry'umugi gw'Enoku wane.
huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
Muyiga Yerusalemu muhya. Kuri gugusigira gukura kulyoba kunoku wane.
na jina langu mwenyewe lile jipya.
Ni irina renu eliringiria.
Mstari wa 21,
Urukararo 21.
hizo ni ahadi za washindi.
Chani chindagana chabakiri.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Ora arakire. Nendamu yuguikara hamunani. Rugitume kenu kubuika. Kemune nani nakiri. Nekara hamwe na tata wane. Rugitume kenu kubuika.
Focus at the end.
Tatondoro na guseke.
Angalia zawadi ambayo imewekewa washindi.
Tamairi zawadi ya tora bakiri.
Iwe hiyo ndio sababu yako ya kuendelea kufanya mema,
Kebiga kiyo kikitune kibune keke kugendera gukora mbere.
iwe ndio sababu ya kuendelea kutumikia Mungu.
Kebiga kikibune kugendera gukora.
Usiyatazame ya watu hapa, mara watakuvunja moyo, mara watasema uko na kimbelembele, mara watasema unajipendekeza.
Nande batachira abantu hano. Kugira mbara moyo. Reba na mutebile n'uyu batagatia. Barabambiga ngo itagatiwe.
Tazama zawadi ya washindi, kuna ahadi za washindi, na mtu apigie Bwana makofi kwa ajili.
Tatachira zawadi ya bakiri. Ikindabana bakiri cy'abakiri. Namutatana Yesu kikumi.
Wewe usifikiri Bwana, hii kazi tunafanya ni hapa.
Wewe witegera imbere magana tugukora nere hano.
Kuna mambo mazuri tumeandaliwa.
Amang'ana hogora meya garetesenigo.
Jambo la tatu, mshindi atakuwa na ushuhuda wa kutoa juu ya nyuma yake.
Ring'ana rya gatatu. Omukiri. Narabene herekio ya kurusha guru ya mayani.
Kuna watu wako kanisani
Abantu abo bari kanisa tebane herekio.
hawana ushuhuda, hawawezi elezea mpaka mtu atamani Mungu wako.
Tebanga herekio. Bakomonto igombe no kuyawe.
Mimi niko na ushuhuda, nikienda mahali nitolee watu,
Unine ne herekio. Hano na yasindusi abantu.
anamuona Mungu mkubwa ambaye anatumikia.
Bali no kumana norengo kora.
Je, uko na ushuhuda gani?
Hewe herekio kio nayo.
Umetoka wapi?
Newaru.
Mungu amekutoa wapi?
Ninokone hakurusa.
Mungu amekufanyia nini?
Ninokone kyagokora.
Ni mambo gani yasiyo ya kawaida ambayo Mungu amekutendea?
Namang'ana kigaragataringa busoso. Gare nokwa gokora.
Daudi alipopelekwa mbele ya Sauli, Sauli akamdharau, akasema, wewe ni kijana mdogo, utawezaje kupigana na Goliathi?
Daudi anayira mbere ya Sauli. Sauli akamesera. Akamutabira na mwana muke. Yekerakera mwana na Goliathi.
Yeye amekuwa akipigana vita tangu utotoni mwake, amewashinda wengi, ameua wengi.
Wenya bayare kaniri hiru kura kwa Akirabaru. Aikabaru.
Wewe utaweza?
Nono noratore.
Daudi Akakamata kondoo, nikaenda nikamkamata, nikamnyang'anya kondoo.
Akawatia ing'ondi. Nteya nkamogota. Nkamurusia ing'ondi.
Aliponirukia nikampiga, nikamuua.
Pana ntome. Nkamutema. Nkamwita.
Hii ikakuwa moja.
Iye kameme.
Tena dubu akakuja ambaye ni mkali kuliko simba, akarukia kondoo, nikamkamata, nikampiga, nikamnyang'anya kondoo.
Mwana dubu ikegacha. Oraringi omororo kuri Akatomeri ng'ondi. Kamogota. Kamutema. Kamurusia ing'ondi.
Sauli ambaye hajaua hata panya akapaki hivi
Sauli. Oraterete mbeba. Agatamesa
simba
egindu.
na dubu. Hakuangusha kitu kingine, alimwambia unatosha.
Taburi gento kende. Namutebiriga wisire.
Nataka nikwambie, shetani anaweza kuchallenge maneno yako, anaweza challenge imani yako, hawezi challenge ushuhuda wako.
Ndatuna ngotebi. Erisambo. Ndatuna licharenche mang'ana gawe. Ndatuna licharenche mang'ana. Tara challenge elekea.
Wale wa dini za uongo wanaweza bishana na wewe kwa maandiko, lakini hawawezi bishana na ushuhuda wako.
Uwe tulimi wa Wanaweza bagakirana nawe kumang'ana. Lakini bagakirana n'obuene herekiawe.
Ufunuo 12 maandiko yanasema nao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Ubuene no 12. Amang'ana garagamba. Nabo baramukire. Kumanyika komana ing'ondi. Nakongana yerekiyabo.
Uliza huyo, je, uko na ushuhuda wowote kuhusu Mungu wako?
Tebulyo. Uone herekiri Yesu. Igoro y'enoku wao.
Muulize tena, uko na ushuhuda wowote juu ya Mungu wako?
Tamubule wiki. Uone herekiri Yesu. Igoro y'enoku wao.
Mshindi amejaa ushuhuda.
Obukiri. Naichoyi chiherekyo.
Wapendwa, ni muda unakukosa.
Omwancho nomkani gotubura.
Hatuwezi ongelea matendo ya Mungu wetu yaishe.
Tetugasumachira amakorege nokuwa nasiraye.
Mimi siku hizi naambia watu,
Unishisiko chino gotebande abantu.
simhubiri Mungu ambaye nimesikia, ninamhubiri Mungu ambaye nimemuona, Mungu ambaye nimemjua, Mungu ambaye nimeona akitenda.
Nikurunde nokuri kwiwe. Kurundane nokuri namaha. Enokuri namanya. Ena maha akora.
Muulize wewe, unamjua Mungu gani?
Kaburu iganwene nokwikimanyire.
Na watu wanajua Mungu wa Eliya,
Abantu bamanyire noko Eliya.
Mungu wa Musa, Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Enoko wa Musa. Enoko wa Danieli. Enoko wa Shadraka na Meshaki na Abednego.
Lakini mimi nina Mungu, Mungu ambaye ninamjua, Mungu ambaye ni rafiki yangu.
Silakini nini enoko. Enoko remanyire. Enoko yarenge musani wane.
Je, uko na ushuhuda gani?
Naruwene erekyo nayo.
Huwezi kuwa mshindi bila ushuhuda.
Toka bumukiwe tane erekyo.
Huwezi kuwa na ushuhuda bila majaribu.
Toka bane erekyo tane salasatwe.
No testimony without pain.
Timmesacho terekyo ena nyoro tara.
Iko hivyo bwana.
Nigo hare.
Wewe ambao ni muoga utapata wapi ushuhuda?
Bano worore ngomba bane erarusi erekyo.
Kila kitu unakimbia, kila kitu unaanguka kama hata kama hujapigwa.
Kila gento kumasore. Kila gento kugore hatotaratema.
Washindi bwana,
Abakiri.
ushindi unapatikana kwenye viwanja vya vita.
Obukiri mutokana buri kubiwasabiri.
Kama unataka usikie, ushindi upatikana mahali pa shida,
Taderera. Obukiri mutokana buri kunyanyi.
mahali vita vimetokea.
Asari hili lichokere.
Wanatokea watu aina mbili, majeruhi na washindi, waliokatwa miguu, wale ambao.
Lichokere abantu babiri. Orenya haru. Na oyakiri. Erekengera maguru. Orameriche mababa.
Napenda majaribu,
Nehanchira masacho.
napenda vita.
Nehanchiririhu.
Wakati shetani atanichokoza, ninamuuliza Mungu, ni nini mbaya?
Anani sambara taransera. Kumulane no biye kana kikibebe.
Mimi ni adui wa shetani, sitaki tukae naye kwa usalama.
Sirakini mu bisabiri sambe. Rebo tunakika naye kwa Ukuyana ya tarasacho.
Mbona unaogopa kujaribiwa? Mbona unaogopa vita?
Iganjo kaba irihu.
Mbona vitu vidogo vya kutoka kwa Mungu?
Iganjo bintu bikabe kukunta konoko.
Najua wengi mnanihurumia hapa,
Umanya abantu nkonyabira muri hano.
basi angekaa
Basona na gekari.
sababu amefiwa na mke.
Okugira kwe buno mukungu.
Sasa niko na uchungu na huyu shetani.
Bwana kwa hiyo ni naboro ni sambani.
Sasa nataka nimhubiri Yesu.
Bwana kutunani ni Yesu.
Sinyamazishwi.
Ninga kiwe.
Wewe badala ya kunihurumia, jihurumie.
Wenyi maya kunya bela taiya bela.
Uko na ushuhuda gani?
Nere kyoki nayo.
Unaweza simama nacho mbele za watu kwamba wewe Mungu mkuu ambao unatumikia.
Kitu kemera na kemera ya bantu. Kana eno kumaneno rogokora.
Winners have testimonies to give.
Abakimba no herekia kohana.
Usituambie eti nyoka alitaka kukuuma kauka.
Wage wage injoka litunire kurume watuma.
Kauka. Nyoka alikuwa anatembea.
Injoka yakagendere.
Hata wale wasio na Mungu wanaruka nyoka.
Hata bari batane no kwigutuma injoka.
Tell us your testimony.
Bonne tetotebe borekea.
Number 4.
Rekani.
The winner will use simple weapons
Abakiri mbaratumira ebyogi bitabigo
in combination with faith.
Bigoteni ne bukumi.
Hiyo imeeleweka? Mshindi anatumia vitu vya kawaida, anachanganya na imani,
Omukiri ngotumira ari bintu bya bisoransa, echwaganya n'obukumi, Amang'ana manene gakorekana.
mambo makubwa yanatendeka. Hauhitaji mavitu vikubwa,
Togutuni bintu binene,
hauhitaji pesa nyingi,
togutuni chibesi chichorwe,
unahitaji vile vitu vilivyopo pamoja na imani, umdhihirishe Mungu mkuu aliye ndani yako.
mutunuri bintu bira biho hamwe n'obukumia, Oherekie noko munene oraringe munsi yao.
Sijui kama hiyo imeingia.
Temanyire hange Yesu here.
Kuna watu hapa wanaishi
Abantu mbano bamenyere
wanasema, mimi Mungu akinibariki,
baragambi guni ane nokwakanitabire, Ane nokwarangi chimbiria.
Mungu akinipa pesa. Unataka kutuambia hauna pesa?
Bani gututabira tuni chimbiria.
Kama hautakuwa mwaminifu kwa kidogo,
Nanyara tarabo muhene kubike,
hata ukipata kikubwa huwezi kuwa mwaminifu.
Hatu habi binene tokabu muhene.
Unahitaji kile ulicho nacho.
Muntu gutunori kero nakyo.
Katika maandiko tunaona kitu moja Mungu alikuwa anataka.
Kwemang'ore Kurama egento kimwe kere nokwari gutuna.
Una nini?
Nkio nakyo.
Musa alipokutana na Mungu, Mungu anamuuliza, Musa, uko na nini mkononi?
Hano Musa asikanire nokwe, enokwara muburia, Musa nkio nakyo gokoboko.
Ni fimbo.
Ni nyimbo.
Akaiambia rusha chini.
Akamatabira terekera hansi.
Fimbo ikawa nyoka.
Ni ndungu ekabichoka.
Akamwambia kwa hii Wamisri watajua Mungu wako.
Akamatabira koreno Abamisiri baramanye nokuwao.
Mtumishi wa Mungu Elisha akaenda kwa nyumba ya mjane mmoja
Omukoimire mwana noko Elisha akaya ku nyumba y'omuchane omwe Olalinge n'amadeni.
mwenye alikuwa na madeni. Alimuuliza, uko na nini?
Akamumulira nkyo nakyo.
Akasema sina kitu, ila chupa tupu hapa.
Akamatabira tinena gento, Lakini inchubi nyane ndiane nayo.
Akamwambia na hiyo chupa, itisha vyombo vitupu kutoka kwa majirani,
Akamatabira inchubi eyo, tabikiri bikore bibira bingi bucho bukura kwa banyarume, Atanga kumimina kwa kubyama byabaguta.
anza kumimina kwa hivyo vyombo mafuta. Yule mwanamke wa Sarepta,
Omukekuru n'omuseretora,
Eliya alienda akamkuta anaokota kuni,
Eliya nagira akamunyorera atanyi chinku,
akamuuliza, huko ni hebu nipe maji.
Akamutabira tayonge amachi.
Wakati anaenda akamwambia, hebu nitengenezee mkate halafu nikule.
Kagakuya akamutebia, teyonsemi omugate Alafu nere.
Akamwambia, bwana wangu, sina kitu nyumbani, niko na konzi kidogo tu ya unga na mafuta kidogo kwa chupa, ninaenda nipikie mimi na mtoto tule tufe.
Akamutebia ye munene wange, tiri na gintu kahe, nene obosebo kiiga bene hamwe n'amaguta make kunchuma, Nigami induge tore uni na mwana wane togane tukwe.
Elisha akamwambia, enda kwa imani, enda umfanye vile nimekuambia, hautapungukiwa.
Elisha akamutebia, tayo kamukumia, tayo kore kebuli ngotebiri, torasoherwe.
Mungu anahitaji usimame na kile ulicho nacho, na ile hali ambayo umepatikana, itende miujiza kutoka hapo.
Enoko ngutunare tumira na kiro nakyo nakumikama yuri Orunyori mbiro ukuro hayo.
Daudi alipoenda kwa Sauli baada ya kushuhudiwa, akaona mshindi, akaanza kumvalisha magwanda ya kijeshi.
Daudi amagia Sauli nyuma ya kwerekirwa, akamahumukiri, Akatanga kumuswaria miswaro girikeshi.
Daudi alipojaribu kuenda,
Hano Daudi asemire atangire ibarayo, Akamutebigo nitena narabanahe, akarusha.
hapana, mimi sijazoea hii. Akatoa, Biblia inasema akachukua kombeo yake, akaenda akateremka chini ya kijito cha maji,
Eng'ombe gamba, akemukinduru chiaye, akayagasekera kugesaka
akachukua mawe tano laini kutekia maji,
akemukemagena atano gukura ku machi, Akayagusikana na Goliathi nago.
akakabiliana Goliathi nayo. Wa shida sio kile hauna,
Bono tisiga tikiro na otanakyo.
Sikie, shida sio kile hauna, shida ni moyo wako.
Tantege. Inyani tikiro tanakyo. Inyani no moyo go.
Tumia ulicho nacho kwa imani kuleta mageuzi makubwa kwenye maisha yako na katika nyumba yako.
Katumira kiro nakyo kurukumia kureta mauchula manene Na ku nyumba yao.
Nani amekuambia?
Ni mawete.
Mungu anataka dhabihu kubwa.
Egenoko mutunare gisusuro kinene.
Mungu anataka moyo uliojitolea, moyo ambao umemwamini, moyo ulio na shauku, moyo ambao unategemea huyu Mungu.
Enoko natune moyo gori gwarusia, omoyo gori gwomukumia, omoyo gori gwonoboba, Omoyo gori gwogwitang'ang'ane nokwi.
Kombea Bwana ni silaha ingine very crude.
Induruchi ni kyoge kinde.
Na tumeambiwa Goliath alikuwa amepewa chepeo ya shaba,
Na toratebirwa Goliathi nanyara swali mwengosira ye,
alikuwa amevaa diria ya chuma.
Nanyara na swali jimwe ibyoma.
Hebu angalia vile imani inafanya kazi.
Sama Kebuli bukumia bugukora emirimo.
Kwa hali ya kawaida,
Komekamaga rusoronso.
silaha za kawaida haingemfikia Goliati, lakini silaha ya imani
Kumyungi bya rusoronso. Bikamwikiri Goliati. Lakini ikiugi ky'obukumia
inakuwa directed na Mungu.
Kirarukirwa nenokuri.
Mahali kamwanya kalikuwa, hapo ndilo jiwe lilipita.
Hala kamwaya karingi. Hayo hirigena rehetere.
Na Biblia inasema lilipita likaenda.
Ni mumera gambiga ndegere gatemere karicha kareka.
Inaonekana lilipasua hata hiyo chepeo ya chuma hapo nyuma.
Handera kaniga ya tiata ichuma kiwende tendere boye.
Your faith is more powerful than the bullet.
Ikiugi obukumia pono mboni chinguru kukirikota.
Wewe ni kujua haujui.
Wenu kukiura kumenya banyatani.
Imani yako ni zaidi ya risasi.
Erikachirao ni rinene kuliko yakiyulio irisasi.
Maombi ya imani yanabadilisha mbingu.
Amasabi gobukumia kuchira baliriyoba.
Maombi yenye imani yanavunja ngome.
Amasabi gobukumia kubuna bali hata binyana nichingome.
Halo, unasikia hiyo?
Olegwaleyo.
Mimi naongea na washindi.
Oninda somache n'abakiri.
Najua kuna watu wenye wameshindwa,
Manya abantu abale bale bakirwa.
hata ujumbe kama huu hawawezi pokea.
Hati ichira kama kina tebake muke.
Unajua mshindwa ni mshindwa.
Omanye mukirwa no mukirwa.
Umupe kila kitu atalalamika.
Omaekira gento nararameke.
Umupe pesa nyingi atalalamika, sina peti, sina change.
Omanyano namba hati chibesi chinchuru bado naragenda rukora ramiki gatene na hati
Ni wale ukitumia pesa
atumiri chibesa.
unasema mbona hukuweka ya kutoa?
Ewa tutori chakurusi.
Si ya kutoa iko hapo.
Ejiga kanicha waturusi ya moyechire.
The problem is not what you have.
Eki etabu tikiro tana kyo.
Hey, kuna mtu amesikia hiyo?
Omuntu ari bari.
Sio kile hauna.
Tikiro tana kyo.
Hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani.
Tetoko umenya wakomara. Kumenya turi kubukumia.
Imani inaumba vitu ambavyo havipo vikawa kana kwamba vilikuwa.
Obukumia ngote. Obukumia ngotema biri bintu bira bitari ngora bimaye kaniga obi.
Oh, imani inatengeneza njia mahali njia hakuna.
Obukumia ngosema buli likuli hararetani.
Goliati kwa macho alitisha,
Goliati kumeso na onobohini.
lakini mtu wa imani anamwendea na jiwe.
Lakini omuntu obukumia. Aramugera n'ibigena.
Ni madharau bwana,
Nani kukomosera.
ni madharau.
Yani kukomosera.
Na hivyo ndivyo tumuone shetani, hivyo ndivyo tuwaone maadui wetu, tuwaendee kwa madharau.
Mwimbo haringi tumahiri sana. Mwimbo haringi tumahiri ababisa baitu. Tumagera koma kubasera.
Hatufai kujipanga sana, hatufai tuwe na maombi ya kufunga sana, tuwaendee vile wapya tuko.
Tulingi tuisemi bukumia. Tulingi tusome masabu kufunga sana. Tumagere kebuli turi.
Ndio kuna watu wengine hata akiambiwa hubiri,
Manya abana bantu bande. Hatana na tebibiga ubiri.
basi ungenipea muda
Pasta no kangayo mwe.
niende kufunga.
Ni imbo ya masabu.
You need to have faith.
Nolingi gobe no bukumia.
Ambia mtu kuwa na imani,
Atebe muti kataba no bukumia.
kaa kama mtu wa imani.
Tekara kama muntu no bukumia.
Unaendea jana jiwe.
Oragera mukiri nirigena.
Unajua kuna wengine wanafikiri ni ndoto.
Manya bande kuitegera barigane kiroto.
Tobias.
Tobias.
Igogero omuntu aikohere igagarara mwanajeshi wa ringi akoira swari kila kitu bullet proof kila viatu milioni vituma kila kitu igitibora emura chikiro 30 azokumugera nirigenda kwa imani mtu ondo rutakare na si mtu mdogo, yeye ni futi 6,
Na tomonto moke. Ikawa no botambi ni chifuti sasa.
ni mrefu kuliko wanadamu wote.
No motambi getinga bana bantu motonzi.
Upana wa kifua chake ni kama wanaume 5.
Obokali wengi kubake. Kama basacha batano.
Unamwendea na jiwe.
Waramugera nirigena.
Kama unataka kupokea imani, wewe si dhaifu vile unafikiria, wewe si mnyonge vile unafikiria.
Nenda kuna umuti bukumia. Iwe tomurero suke buru bitegera. Iwe tomurero suke buru bitegera.
Unahitaji imani tu, majitu yatakuondokea, majitu yatakukimbia.
Mutunure bukumia bende. Amantonga rakuyengiri. Amantonga rakumase.
Mbona mimi ndio najihubiria?
Ekeibo nunibe nenkwirundiria.
Number 5,
Era gatano.
confess victories over your enemies.
Tahereke obukiri mbere y'ababisa bao.
Kiri ushindi dhidi ya maadui wako.
Tahereke obukiri mbere Y'ababisa babo.
Watu kila wakati ni kukiri kushindwa.
Omanye kila nkaga abantu nugusumacha bali okero.
Hii ugonjwa hautaniacha.
Oburwaire buno mantika.
Hii ugonjwa utanimaliza.
Oburwaire buno mburansoki.
Mwisho hii ugonjwa utaniua.
Ogusoki eri oburwaire buno.
Hawa watu wameniinukia.
Abantu bano banyimukira.
Sioni kama nitatoboa.
Nasema kamane ndahete.
Hii kitu kimekuwa hivi.
Bamekiro kebayiga.
Usikiri kushindwa.
Bange gusumacha okero.
Waambie maadui wako, mimi ni zaidi ya mshindi.
Batera ababisa babo.
Niko na Mungu mkuu.
Ninoko munene.
Sikia vile Daudi aliambia Goliati.
Yego bore Daudi agotebiri Goliati.
17 mstari ule wa 45.
17 urukarero 45.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Aho Daudi agateba Omufilisti,
wewe umenijia mimi kwa upanga na fumo
uwe unichiye gopanga n'ofumo hamwe n'iritumo,
na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wangu,
lakini ulindagotera nirina Enoko wa makomo wange,
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Enoko wa makomo ga Israeli garotokire.
Anamwambia hivi, siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Aramutebia urushiko runo rero Enoko naragwite ku maboko gane, nanye ndabateme Na gukurusia omutwe gwao.
Nami leo nitawapa ndege wa angani
Na ningine ndahe ibinyonyi bibinyonyi na hamwe na minyama g'ikibara
na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti,
hamwe mutoro ng'ebamana ba Filisti, hamwe n'ibara lyose bamanyeiga
kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Nari na Enoko hari Israeli.
Sikia, ushindi unatamkwa kabla haujatokea.
Toigwa, Obukiri ngusumacho buli kabura butaralichoka.
Halo, nataka unisikie.
Natununigwe.
Daudi kabla apige Goliati,
Daudi ni matara tema Goliati,
kabla akate kichwa, aliona Goliati chini, hata kama alikuwa amesimama, aliona kichwa cha Goliati kimetoka,
ni matara kengo mutwe, narochi Goliati hasi, hata nanyara imere, narochi mutwe gwa Goliati,
hata kama Goliati ilikuwa mzima.
Hata ingara Goliati naringi omuhoru.
Wewe nisikie, Acha kukiri kushindwa,
Uwe tanyigwa. Tiga kusumacho gukirwa.
Kiri ushindi.
Tasumacho gukira.
Ushindi ndio uko kwenye vinywa vya washindi.
Obukiri mbaburingi ku munwa gw'abakiri.
Mahali fulani Biblia inasema, aliye dhaifu aseme ako na nguvu, mgonjwa aseme ako na afya,
Asinga bara bing'omera gamba, oyaringi omoroso agambiga nani chinguru, omorwaire agambiga na nomo afya,
mdhaifu aseme ako na nguvu, maskini aseme ni tajiri.
omoroso agambiga nani chinguru, Omwisiro agambiga nomome.
Hiyo ndio imani.
Oyo nobukumia.
Tunaona vitu kabla hatujavipokea.
Koma hatu ibintu hata tutarabimukia.
Kabla tufungue hii kanisa, tuliona katika ulimwengu wa roho ya kwamba kutakuwa na huduma yenye nguvu hapa.
Nima tutara kanisa, torochi ko kibara Igante huduma y'ichinguru nerabe hano.
Wenye hawakuona wamefungua makanisa wakafunga wakaenda.
Bana batachi Begora makanisa basika baya.
Ushindi huwezi tokea kama haujaukiri katika ulimwengu wa roho.
Obukiri tibukalichoka Nangaro kyakusumacha bukibara keboko.
Kama ninaongea na mtu, kabla upone huo ugonjwa, endelea kukiri uponyaji.
Enda sumacha n'omuntu, ora kwenu mwene, Agendere kusumacha oburwaire.
Kabla upate pesa, endelea kukiri utajiri, kwa maana ahadi zako ziko kwa maandiko.
Nigorina chibesa, agendere kusumacha Okukiri chindagano chao chiringi komang'wa.
Mshindi haongei kushindwa.
Omukiri takusumacha gukirwa.
Haleluya. Kuna siku nimekuja niwaambie hapa, mimi siko na pesa,
Urusiko kwero na changa bateri urutini ne chibesa.
ya kwamba hata sijui kile nitalipia watoto shule.
Igatatemanya nikirinda abana sukuli.
Nimewahi kuja niwaambie, mimi naona pesa hata kama hakuna.
Nakabare kuja mbatebie, Komandi pesa na nyara teretaho.
Ninaona kupenya hata mahali mlango umefungwa.
Komando koheta hata mulango gusikirwe.
Mungu ninayemtumikia ni zaidi ya vitu vya kawaida hapa duniani.
Leno korango kora noraringi munene iguru hata ibintu bile byose biringi gukibara.
Fundisha kinywa chako kunena ushindi.
Teigi munyago kusumacha obukiri.
Fundisha kinywa chako.
Teigi omunyago.
Unakirikiri mambo, mimi hata leo temanye kelenda alehe.
Barasumacha sumacha mang'ana, hata mimi sijui leo nitakula nini.
Sijui huyu mtoto akija. Wengine wazazi
Hata sijui mwana no ikura abandi abaibuli.
wakiona mtoto ametoka shule,
Anagamba omwana arure sukuli,
tumbo yote inakatika.
Enda yonsi ikenda.
Unamuulizia uko nki?
Ruharu kumubulira kananke.
Maisha.
Usire.
Tembea kwa imani.
Tagenda kumukumia.
Mungu aliyekupa watoto, mwamini yeye.
Enoko bakohaya abana. Tamukumia we.
Watoto wako watafika mahali anataka.
Abana ba malaika aragukuna.
Mungu hawezi kutuaibisha.
Enoko tagatusukiriayo.
Mimi sijaona aibu.
Kenda maichisonihe.
Mungu ananisaidia.
Enoko nguntuliayo.
Mungu atakusaidia.
Nawe noko nalaguturi.
Number 6.
Sasa
The winner kills and complete the enemy fully.
mukiri ngwitare alafu asoke mubisa kemo kabisa.
Mshindi hajeruhi adui,
Omukiri takunya haru mubisa he.
anaua, anamaliza.
Ngwitare alafu asokia.
Daudi, Biblia inasema aliua Goliathi kwa jiwe,
Daudi, imume asoma jiga na ikire Goliathi kuringena.
hakutulia.
Takire he.
Biblia inasema alikimbia mbio, akapanda juu ya Goliathi, akachukua upanga wa Goliathi, akakata kichwa.
Imume nagamba na kenyeri mbio, akakalini iguru ya Goliathi, akibanga ya akakata.
Maliza kazi Bwana.
Agasunta soke mere muhanju.
Usipige adui asirai alafu uende,
Wange gotemu mubisa agereke alafuye.
akitoka atakumaliza.
Hano araimokera aragucoki.
Wewe umepigana na maadui wako miaka mingi,
Wawaitana n'ababisa bawe meke meru.
wamekusumbua.
Bakwiriya.
Maliza kazi Bwana, wacha wakuogope.
Tasoki mere muhanju. Tatiga bakobohe.
Maombi yako yatishe kwenye kijiji, wachawi wakose kulala,
Amasabi gawe gatiso kukinyume. Ababurogi babure kurara.
wakuondokee kwenye njia,
Bakurichokera gukura bunchira.
wakikuwekea mahirisi yanawarudia, wakiona watoto wako, watoto wao ndio wanapigwa.
Bana bagutora bihiriti. Babarengera. Bana bamara abana babo. Abana babo bagotemwa.
Usikae kushindana na adui.
Wange gwikara gukirana n'umubisa.
Niko karibu kumaliza.
Nenge hange gucokia.
Kuna mtu unapea dosi hizi zote.
Omuntu warere kwa chidosi china chonse.
Reach the enemy before he reaches you.
Tahekera omubisa nyuma atarakuhekera.
Kuna tabu Kenya hapa.
Inyanyi nerenge Kenya hano.
Wakenya wana react wakati shida imetokea.
Abakenya nkuyati bare nyuma y'inyanyi rijuke.
Baada ya kupigwa na Al-Shabaab ndio wanapeleka vikosi.
Nibatemera na Al-Shabaab. Abakwira bani rikoma.
Angalia kama sahii Mandera, Wajir, mlipuko ya mabomu kila siku.
Namaga sasi Mandera Wajir kila siku mlipuko kwa chibomu.
Ndio unaona mikutano ikae, watume vikosi, bado watu wameumia.
Okoma abana baratomiri berikali bikara baratomiri makoma nyuma abantu banyahati.
Wanangoja corona imemaliza nchi,
Baraganya corona isokiri bara.
iko kila mahali.
Enengi kila hasi.
Ndio sasa wanatu wanaimba corona, wameleta chanjo mpaka karibu.
Abana bakomina corona bareti chancho.
Hata nafikiri ile ndio hiyo iko hapa, utachanjwa ukimaliza.
Atangwe tegera ndiri yehana na chancho tosoki.
Lakini mbona haikukuja wakati ule?
Bami ganki tachiri kagera.
Tungechanjwa kabla watu wangekufa, wale wamekufa.
Toga chanchuru kabla tubagakure bara bako.
Usingoje adui ya kumaliza.
Wange kuganya babisa bagosoki.
Jesus is Lord. Bado mimi ndio niko juu. Kwa
Bado ndingi igoro.
nasema hivi, usingoje kujeruhiwa, ufilisike, tafute msaada, waendee adui kabla hajakufikia.
Ndagambika. Wange kuganya. Unyaharo. Usokiwe. Urigie muturia. Tagera mubisa. Nyuma atarakwekera.
Daudi hakungoja Goliathi
Daudi taganyire Goliathi.
aende amfikie, alimteremkia, akamuwahi kwenye bonde.
Ayamuhikire. Namusikire. Akamuwaye
Sijui kama kuna mtu ananisikia.
kubaga. Ndatunno
Kwenko kaduru roko bulusiraho.
Wewe unasubiri wanakuroga mpaka unaisha.
Wanyamuli wasira.
Umeharibiwa umeisha.
Waruta mukinya kanisa wasiraho.
Sasa unakuja unakimbia kanisa umeisha.
Mwai adui kabla hajakuwahi.
Tawayi mubisa nyuma atarakuwaye.
Mufikie adui kabla hajakufikia.
Haikera mubisa atarakuhekera.
Wewe yule ambaye unafikiria uko sawa,
Wori witayari gano ringi buya.
ni wakati wako usimame vizuri.
Nenkala yawe imere buya.
Leo watu wametoa ushuhuda vile wameepuka mauti.
Rero abantu barusiri hereki. Yabure barure gukura kuruku.
Usingoje, ujue adui anakuchukia, anakutafuta kila siku.
Wange kuganya. Amanyari bisandi kuna koragere. Kukuriyari kila rusiko.
Muwai adui kabla hajakuwahi.
Namuwaye mubisa kabla atarakuwaye.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Ndamure wimere kwa maguru gawe.
Mimi Sipendi mtu ukisimama unajifuta. Sasa ni nini unamaanisha?
Une toyanchire omonto ane oimerore rutaruta bono nkiokoheri.
That is a very bad behavior. Yaani ni kuniambia umechoka.
Yone na mitegero mapili bono yoni gontebi gorosore.
Kitu kingine hata sielewi.
Bintu binde hata tawasesora.
Sijui ni roho gani mumebeba.
Yamanyire nkoro ki mumukiri.
Badala ufuatilie ujumbe mzuri wa namna hii uchangamuke.
Numurwe nyumi chira tikiya kama kenu changa.
Waibukurahura sasa nini?
Waboniga wamoka oraho.
Unaniambia nimekuchosha.
Bono nigo tebiga nkorosi.
Tuweni kiroho.
Obeke nonkoro.
Ujumbe kama huu utakutoa mahali ukuweke mahali.
Igichirate kama keno kera kuruse hasi kigotora hasi.
Umezoea kukaa kwenye hiyo shimo.
Wanara gwikara kuri chimori.
Umezoea kukaa kwenye hiyo kiwango cha kuteseka.
Wanara gwikara mukengere kigekwirira.
Mambo mengine tulikataa.
Amang'ana gande tongere.
Tulikataa hali ilikuwa kwetu.
Tongere ne kama geregere waitu.
Tukapokea ujumbe wa Bwana.
Tukemu kigichira tekenokwe.
Tukabadilisha hali.
Gekabuchure ne kama.
Muwezo uko kwa mikono yako.
Motora mburenge kama.
Hakuna mtu atabadilisha hali yako.
Temonto abara runchire ne kama gewe.
Ni wewe mwenyewe.
Nuwebene.
Tunapoenda kuwaipigia Bwana, uko hapo, unataka upokee nguvu za ushindi.
Kawa tukego togie noko. Ohayo. Oratuna imukichi kiri.
Unataka Bwana akupiganie.
Tene noko mitanere.
Utakuja mbele, utaomba pamoja na wewe.
Norachembere. Turasasame hamwe nawe.
Kuna ushindi katika hili jina la Yesu.
Obukimbo orengi kulina lino lya Yesu.
Huyu Mungu wa Daudi ndiye Mungu tunatumikia.
Enoko na wa Daudi notogoka.
Inafaa upokee moyo wa Daudi,
Haringira imukia moyo gwa Daudi.
upokee roho ya Daudi, uone maono tofauti vile unaona.
Imukia nkoro ya Daudi. Amayamba mawe guhangana na ukebure kumaha.
Unajua wewe ni tajiri, kitu kinakuua ni ile mawazo ya kijiji yenu,
Amanyuwano mome. Egento kiri kikuguitana metegero gara gikibure kenyu.
kiwango kijiji yenu,
Ekichichi kenyu kio.
hiyo viwango ya kwenu.
Kerengere kyoke wenyu.
Laiti ungeweza kuona yale Mungu anakuandalia.
Ehano kamayo karoche. Karinoko kogosemiria.
It is only you who can change the situation.
Nuwe bene. Oria gachenche ni kama.
Hata tukuombee, tunafanya namna gani?
Hatu togosabere. Tuya turakora na mura na mura.
Kama haujaamua hauwezi, haiwezekani.
Nanyalo tarahamura tiga torekana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inua mikono yako mahali ulipo.
Taimukia maboko ga harori.
Inawezekana hutaki kuja mbele.
Andera torekana tutunu chembere.
Yesu yuko mahali uko,
Yesu narengi hayore.
atakutana na maisha yako.
Narashikane n'imimenyereo.
Kaa kama Yakobo,
Teikara kama Yakobo.
umwambie Mungu, sitoki hapa usiponigeuza, usiponibariki.
Otebie noku. Tendaru hano. Nanyalo taragunchuria. Nanyalo taranyitabiria.
Inua mikono yako, anza kumwomba Mungu, anza kumweleza Mungu hitaji lako. Mwambie Mungu hitaji la moyo wako.
Zungumza na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninainua jina lako. Tunatangaza ushindi juu ya maisha haya. Tunatangaza upako ambao unavunja nira. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu wa Danieli, Mungu wa Daudi, Goliathi kwenye maisha yako anaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea muujiza wako sasa. Pokea nguvu ambazo zinakukomboa kutoka mahali pako pa kupata. In Jesus' name. Ngoja kidogo.
Gakigo.
Naomba muombe maombi hii, ombi hili
Ndamuliga masabi amasabiga.
kwa sauti kubwa.
Kongambe nene.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele
Zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimegundua sitaweza peke yangu.
Nimegundua sitaweza peke yangu.
Nimelisikia neno lako, nimeliamini, nami nimekuja nipokee ushindi, uonekane katika hali yangu, Na wewe hali yangu, nakwambia kuanzia leo sikuogopi tena, hautanitesa tena, hautanikalia tena, hautaninyanyasa tena.
Nimesikia neno lako. Nimeliamini. Nami nimekuja. Nipokee ushindi. Uonekane katika hali yangu. Na wewe hali yangu. Nakwambia kuanzia leo sikuogopi tena. Hautanitesa tena. Hautanikalia tena. Hautaninyanyasa tena.
Ninakuamuru uniache kuanzia sasa.
Ninakuamuru uniache kuanzia sasa.
Shida yangu imemalizwa na Yesu.
Shida yangu imemalizwa na Yesu.
Nimepokea muujiza wangu kwa jina la Yesu.
Nimepokea muujiza wangu kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe,
Baba, kwa jina la Yesu, mtumishi wako namweka mkononi mwako.
mwingine,
Baba, onekana katika hali yake tangu sasa.
tunakuabudu wewe,
Kila hali yoyote ya usumbufu, kila hali ya kunyanyasa na kutesa, tumewakamata mateka, tumewaharibu kwa jina la Yesu.
tunakuabudu wewe, mwingine,
Pokea muujiza wako. Bwana akutendee zaidi alivyofikiria kwa jina la Yesu Kristo.
tunakuinua, tunakuinua
Baba, kwa jina la Yesu, namweka mtumishi wako mkononi mwako. Baba, fungua milango, nakemea kila maroho ya upumbavu, maroho ya usahaulifu, maroho ambayo yanatingiza kazi yake, ninawakemea kwa jina la Yesu. Mwachilie sasa, mwachilie sasa maroho ya giza, toeka katika maisha haya, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea hoja ya moyo wako in Jesus' name. Baba, mpe hoja ya moyo wake kuanzia leo. There is a revolution in this life, a total change, total overhaul, total rehabilitation, total transformation. Pokea uhuru kwenye maisha yako. Bwana atende miujiza katika milango. Pokea hoja ya moyo wako in Jesus' name. Baba, kwa jina la Yesu, mtumishi wako anakabidhi mkononi mwako. Baba, enda naye. Baba, safiri naye. Baba, tembea naye katika safari ambayo iliyo mbele yake. Nafunika kwa damu ya Yesu. Nakamata maroho yote ya ajali, maroho ya wakora njiani, ninayakamata kwa jina la Yesu. Milango ikufungukie, umunyoshee mapito, atakapoenda asaidiwe kwa mujibu wa jina lake. Kwa jina la Yesu nimekuomba.
Baba, kwa jina la Yesu, natangaza milango ifunguke juu ya huyu kijana. Kila maroho yanayozuia, kila maroho yanayomwekea mipaka, maroho ya mipaka inawakemea, inawafukuza, inawasambaratisha kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wa kuendelea, pokea mpenyo, pokea kibali kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mtumishi wako Mungu anahitaji nuru, nuru yako iangaze palipokuwa na giza. Kila maroho ya kutatanisha, kila maroho ambayo yanataka kuharibu, tunawatimua kwa jina la Yesu. Tunanena upya wa maisha na uhai. I speak a revolution. I speak transformation. I speak renewal. I speak newness. I speak deliverance. In the mighty name of Jesus. Kila giza linatoweka. Kila giza linatoweka. Kila mifuko linavunjika. Pokea muujiza mpya na kuona kupya. In the mighty name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, nanena muujiza. In Jesus' name. Nanena yafunguke. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. In the name of Jesus. Pata kusikia. Pata kusikia. Pata kusikia. Pata kusikia. Pokea kila maroho ya upofu. Ninawaombea masikio yafunguke kwa jina la Yesu. Receive your miracle in Jesus' name. Nakataa kila mateso, maroho ya upofu, maroho ya udhaifu ambayo yanatumwa. Wachilie mtoto huyo, wachilie mtoto huyo, wachilie mtoto huyo. Kila maroho ya upofu toka pale, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu. Pokea kuona, pokea kuona kwa jina la Yesu. Yesu mfalme wa amani, nimetangaza amani. Amani ni haki yako. Bwana akupe amani kwa moyo wako. Bwana kupatanisha na maadui wako. Bwana kuunganisha na watesi wako waliokuonea wakakubali. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea amani yako, ni haki yako. In Jesus name. In Jesus name. Baba, natuma Roho wako kwenda kwa yule mgeni mwenye amekatalia utajiri wa mzee huyu. Roho wako aende akamshughulikie. Roho wako Baba mwondoe amani, asumbuke kwa sababu tena hawezi kugeuza maisha ya mtumishi wako. Tangu leo natangaza muujiza, ni yeye atakutafuta. Maana Mungu atamuondolea amani, Mungu atampa msukumo, Mungu atampatia kibali wa kutafuta. Pokea muujiza wako tangu leo, upokee simu inayokuita Bwana kwamba uko peke yako kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa imani ya mzee huyu tunalituma neno lako likamponya yule mama nyumbani kwa jina la Yesu. Tunatangaza uponyaji, tunatangaza uzima, tunatangaza afya, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza amepona. Enyi magonjwa mwachilie, maroho ya mateso mwachilie, mafikirio mwachilie kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wake in Jesus name. In the name of Jesus. Yesu wa Nazareth, wewe ndiye unabadilisha, wewe ndiye unageuza. Tangu sasa nanena mageuzi, nanena ukombozi, nanena kufunguliwa.
Kila maroho ya giza yanayokufuatilia ninayakemea sasa, ninayaombea sasa kwa jina la Yesu. I speak and commission every evil spirit that is tormenting you. I command you now. I command you now out of this life. Out! Out! Get out! Get out in Jesus' name. Kila vifungo na minyororo inaendelea kuvunjika. Waliokufunga, waliokukamata, wanakuachilia. Pokea muujiza wako, pokea nuru ya Yesu. Jesus name.
Tegemea neema yako Bwana, nategemea neema yako tu. Neema yako Bwana, nategemea neema yako
In the mighty name of Jesus.
Neema yako Bwana, nategemea yako tu.
Ninakutangaza huru, nakutangaza huru kila mavunjiko ndani yako, kila mitego ndani yako, kila mianya ndani yako inashonwa kwa imani. Pokea muujiza. Hautatoka hapa na magonjwa, unayaacha kwenye madhabahu kama vile umeweka dhabihu yako, unaachia Yesu. Yesu anabeba matatizo yako. Pokea, pokea uponyaji. Haijalishi wewe ni wachawi, wewe ni washirikina, haijalishi wewe utapokea muujiza. Pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako. Bwana amekutendea tangu sasa, misiba imekutoka na isikurudie tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Every cancerous spirit, kila roho ya kansa, chomeka kwa moto wa Bwana, chomeka kwa moto wa Bwana, chomeka kwa moto wa Bwana. Ewe kansa, chomeka. Inasema uyeyuke tangu leo, hautaendelea kukua kwa jina la Yesu. Kila mzizi ambayo inaleta uovu hapa ninaukata kutoka kwenye madhabahu, ninaukata, chomeka in the mighty name of Jesus. Mumewatesa, mumewaharibu, lakini sasa nasema muujiza tangu sasa, no cancer, no cancer, every cancerous cell uchomeke na uyeyuke in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea uzima na afya. Mateso yako yamekoma, misiba yako imeisha. Hiki kidonda kikauke na kupotea kwa jina la Yesu. In Jesus name. Basi amewatesa shetani, amewanyanyasa, amewaibia mali, amewaibia amani. Hata wengine wao wamewazika kabla ya miaka yao, wamewazika wapendwa wao, na sasa wanaishi kwa hofu. Baba, tunakiri damu ya Yesu juu ya hii familia katika jina la Yesu.
Na wewe shetani hauna haki ya kisheria kuendelea kuwanyanyasa, kuendelea kuwatesa, kuendelea kuwasumbua kwa jina la Yesu. Kila mafuriko ya mauti, kila mitego ya kuzimu, kila maafa ambayo yanatoka katika ulimwengu wa kiroho, ninawanenea moto wa Bwana sasa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo mnapiga hii familia, tunawageukia, tunawapiga kwa moto wa Bwana in the mighty name of Jesus. No cancer, no cancer, no cancer, no costly operation in the mighty name of Jesus. Yesu anawaweka huru, muwe huru kweli kweli. Kila misimamo ya uchawi, vifukio vilivyofunikwa na wachawi ambavyo vinanena mauti juu yenu, ambavyo vinanena kisirani juu yenu, tunavitumia moto wa Bwana sasa, vikateketee, vikayeyuke in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Na nena mafuta juu yako in the mighty name of Jesus. Usimame kama kuhani kwa ajili ya hii familia in the name of Jesus. Usimame kama kuhani kwa ajili ya hii familia. Kwa mafuta haya nira zinavunjika, nira zinavunjika, vifungo vinavunjika, mitego inateguka, nyavu zinakatika, mashimo yanafunikwa, kila laana zinageuka. Maneno makali yaliyonenwa na waliokufa hayatawafuatilia. Maneno yaliyonenwa na waganga haitawafuatilia katika jina la Yesu Kristo. Nanena ukurasa mpya, nanena amani kwenye miji yenu. Pesa zenu hazitaibiwa, pesa zenu hazitaliwa, pesa zenu hazitatumika bure. Hamutazika watu kabla ya wakati. Muujiza mtoke nao kwenye huu madhabahu, maisha yenu yatabaki yalivyokuwa. Na nena ulinzi, na nena amani ya Bwana. Bwana wafunike, Bwana walinde, Bwana watunze katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wafunike, utukufu wa Bwana wafunike. Hii familia imewekwa huru, hii familia imetakaswa. Tangu sasa maisha yenu yaendelee, kumtumikia Bwana. Pokea muujiza wenu in Jesus name. Watu wapigie Bwana makofi.